Tunataka maneno itoke hapa niende kwa pembe zote ya Jamhuri ya Kenya, ya kwamba Wakenya wamechoka, Wakenya wanataka mabadiliko. Miezi 3 iliyopita nilitangaza kuanziliwa kwa harakati ya ukombozi wa tatu wa taifa la Kenya. Nilisema ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ikafukuza wazungu kutoka hapa. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ya uchumi, the economic liberation of Kenya, na ni ya vijana na kina mama. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Anaye macho na anaye macho na anasikio na. Hii Nairobi ilikuwa inaitwa the Green City in the Sun. Sasa imebadilika, inaitwa the city in the shit. Tunataka kurudisha Nairobi pale iliyokuwa mwaka wa 63. Hapa hapa Kamkunji kulisimama hapa Wakenya mashuhuri kabisa. Kulikuwa hapa Mzee Kenyatta, hapa kulikuwa Jaramogi Oginga Odinga, kulikuwa James Gichuru, kulikuwa Njoroge Mungai, kulikuwa Thomas Joseph Mboya, hapa kulikuwa na Bwana Paul Ngei. Walisimama za uhuru. Mkutano ya mwisho kabla ya uhuru kupatikana ilifanyika hapa hapa Kamkunji, na walikuwa wanasema tunataka kushika hatamu ya utawala ili tupigane na maadui matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa baada ya miaka 58 wale maadui bado wamo na wako na nguvu zaidi, ama sivyo? Hapa Nairobi unakuta hapa watu wanahangaika, vijana hapa wamejaa na hawana kazi, wale kina mama wana shida, watu wa jua kali wanahangaishwa hapa, mabarabara hapa zimejaa na mahandaki mahandaki, maji ni shida katika mji wa Nairobi, takataka imejaa kila mahali, zinanuka Nairobi hii. Kodi ya nyumba ni juu kabisa kwa Halo, halo, bei ya chakula iko juu, bei ya unga, bei ya mafuta taa, bei ya stima, hata nauli ya abiria kusafiri Nairobi hii iko juu sana, mshahara iko chini. Yale yote ni shida. Ukienda mji wa Kigali kule Rwanda, ama hapa Rwanda tu, bwana amesafisha Kigali, utafikiri wewe uko Ulaya. Ukiwa hapa hapo Kigali, kila mahali iko safi, mabarabara hakuna mashimo, na maji iko kila mahali, kuna maua imepandwa kila mahali, hakuna takataka, watu ni wangwana. Hata Wakenya hapa tunaweza kufanya hayo. Sasa kwa upande wa ajira, juzi niliongea juu ya mambo ya kashfa ya wafanyikazi wa jua kali.
Wafanyikazi wa jua kali wana shida kabisa hapa. Kwanza wanachukuliwa ati watu ambaye hawana masomo kwa sababu hawana certificate. Sasa wao hawezi kupata kandarasi direct. Mbwanyenye ndiye anapewa hiyo kandarasi, alafu anakuja sasa na subcontract mtu wa jua kali. Jamaa amefundishwa kazi, anajua kazi ya ufundi, mwingine anajua kazi ya kupiga vyuma na kuundaunda, mwingine anajua kazi ya welding, mwingine anajua kazi ya mechanic, anajua kazi ya electrician, mwingine ni mseremala, mwingine anajua kuzeeka manyumba na ile vigae vigae, lakini hawezi kupewa kandarasi direct ati yeye hana certificate. Tumesema tutaleta mfumo unaitwa Recognition of Prior Learning, RPL. Kama wewe umeshajua kazi vizuri, hata wewe ni fundi ya cherehani, utapata certificate. Na hiyo that certificate shall be recognizable. Now will be able to get contract direct from the government bila kupitia kwa hawa mabwanyenye. Niko hapa na majina ya viongozi wa jua kali wa hapa. Joseph Kisoro njoo hapa, aje hapa. Rescos, James Maura, Kamkunji jua kali. Jamin Marande, Shauri Moyo. Paulo Tieno, Ziwani jua kali. Patricia Kilonzo, Onyango Bondo, John Kiarie. Hawa ni viongozi wa jua kali hapa eneo hii ya Kamkunji. Hawa ndio mimi naongea juu yao. Hawa ndio watu mimi natetea, na mimi nawaambia kwamba tukishika hatamu ya utawala ndani ya siku 100 mambo yao yatabadilika. Nani
Haya, jua kali hoye! Hoye! Leo ni siku ya historia, maana ndiyo siku wanajua kali wameamua kutembea na serikali ya baba. Shida zetu zitakuwa zitashughulikiwa. Baba ameongea lugha ya jua kali. Tangu tupate uhuru hatujapata kiongozi ameongea lugha ya jua kali vile baba juzi aliongea kuhusu jua kali. Kwa hivyo mkiangalia pale munaona mabango za jua kali ikijaa hapa mahali popote. Jua kali wamekuja kwa fujo na wameamua Nairobi tumeanza mwendo mpya mpaka baba ingie Ikulu. Asanteni sana.
Haya.
Hapa.
Halo, habari zenu wanajua kali wote. Sasa mimi sitasema mengi, ni kusema tu tunaomba baba fifth president. Jua kali yetu tulipatiwa mwaka wa 85 na Rais mstaafu Moi, alafu tulikuwa watu 350, saa hii tuko watu 10,000. Tunataka tupanuliwe kidogo, sababu watu ni wengi, ndio watu wakisoma asanteni.
Halo, halo. Hiyo ni moja mambo ya watu wa jua kali, tutaangalia vizuri. Pili, tumesema ati watoto wetu wote, kila mtoto ambaye amezaliwa katika Jamhuri ya Kenya, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery kupitia primary kuelekea secondary kuelekea tertiary mpaka chuo kikuu. Hata Na akimaliza masomo atapata kazi wa maana pale, anaweza kupata ajira mzuri, apate mshahara mzuri ya kuimarisha hali yake ya kimaisha na kusaidia wazazi wake. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Nataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Na wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, pale ambapo anaweza kukopa pesa na kuanzisha biashara yako na ulipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Haya yote itakuwa na vijana na kina mama yote. Kwa upande wa ajira, hatutaki watu wetu wazidi kukuwa na shida hapo hapo katika barabara. Tumesema vile vile kwa upande ya matibabu, unakuta watu wengi wanahangaika, maana yake hawana pesa ya matibabu. Saa ingine unajaribu kuenda kwa hospitali mpaka utoe deposit ndio uingie ndani. Mwingine ameandikiwa dawa na daktari, hana pesa ya kununua dawa. Mwingine ameenda kwa hospitali kwa wodi, ameshikwa teke ndani ya wodi, ati mpaka ilipe sijui milioni ngapi ndio aachiliwe huru. Na kila siku gharama inapanda. Sio? Sio? Saa ingine mtu ameenda kule, ametibiwa, amekufa kufa huko, maiti imetekwa nyara ndani ya mchwari. Ati mpaka sijui ilipe milioni ngapi ndio maiti waachiliwe huru. Hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Suluhisho ndio inaitwa ni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care ni Hello? Baba Care itahakikisha ya kwamba kila Mkenya, watoto, kina mama, vijana, wazee, wote wako chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali tuwalipia, ili ikiwa kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sasa kwa upande lingine tumesema tutajenga viwanda vingine ambayo itatoa ajira mingi sana. Jana nilisema Mombasa tutaweka SEZ, ingine Lamu, ingine kule Kisumu, na hapo ingine hapa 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 chini Naivasha. Kwa upande mwingine tutasaidia wakulima, lakini sasa hapa kuna wale Wakenya ambayo wako na shida mingi zaidi ya kiuchumi, wale ambaye hawana mapato yoyote, hoe hahe, hawinde, sio kwa chaguo lao, lakini kwa sababu ya hali ya maisha. Inaitwa the poor, the poorest of the poor. Katika kule Marekani, kule bara ya Ulaya, hata huko Egypt, kule Brazil, hata kule Namibia, iko mpango inaitwa Social Protection Program, mpango ya kusaidia maskini. Tutaanzisha mpango hiyo hapa Kenya, Social Protection Program hapa Kenya, na jamii ambaye hawana mapato yoyote watapata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Hello? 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 Kuna wale wamama Wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, si mnawajua hawa? Si wako? Mwingine bwana yake alifariki, yeye ni mjane. Mwingine alikuwa ameoana na mtu lakini talaka. Mwingine alidanganywa na kijana, "Nakupenda sana, nitakuoa," lakini sasa tunaendelea kufanya kazi. Umefanya kazi, mimba imetokea, kijana ametoroka. Sasa huyo mama anahangaika na watoto, mtoto. Hawa wamama wanapata shida mingi zaidi kwa maisha, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba.
Tuko tayari, Azimio lipige kelele.
Hili ndilo jeshi la Baba Raila Amolo Odinga.
Wale watu wa tangatanga wanadanganya watu, hakuna pesa. Mimi nasema, mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Najua yale mianya pale ambayo hawa mabwanyenye, hawa wafadhili, hawa wezi, pale hawa wanapenya penyaga naye na kuingia kwa hazina yenu na kuiba pesa zenu. Mtaziba hizo mianya zote, mtakuwa na pesa ya kutosha kwa hii mpango hii ya kusaidia maskini. Hawa kimo chao chiko motoni, mnaelewa vizuri? Ile serikali ambayo tunataka kuunda ni serikali ambayo itakuwa ni safi, italinda mali yenu. Hakuna mtu ambaye atakuwa na uwezo ya kuweza kuiba pesa ya raia. Tutahakikisha kwamba wale wezi wote maskani yao ni Kamiti, Shimo la Tewa, Manyani na Naivasha, ili nidhamu irudi kwa taifa letu. Tumesema kama wewe ni mtumishi wa umma, unafanya kazi kwa serikali, fanya kazi kwa serikali, hapana fanya biashara. Ukitaka kufanya biashara, ondoka kwa serikali, kwenda fanya biashara. Kukaa ndani ya serikali, huendi huko ati wewe unataka kuwa tajiri. Huwezi kuwa tajiri na mshahara ya serikali. Kama wewe ni mtumishi wa umma, unataka kuwa tajiri mpaka uibe pesa ya serikali. Kwa hivyo, si haya yote hatutafanya. Siku ile mkaona mimi nikisimama kule kwa jukwaa, nikiimba Biblia, nasema mimi Raila Amolo Odinga, mtahesabu. Halo, halo, mtahesabu siku 100. Kwa the first 100 days of Baba's government. Hivi karibuni nitatangaza yale hatua ambayo tutachukua. Na nimesema kila familia ambaye hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi wa maana.
Halo, halo, huyo kijana mnaimba jina yake, yeye hajui. Yeye alikuwa ni mtu wa mkono wa Nyayo. Tutamfundisha yeye ile mafunzo ambaye nashinda yale tulimfundisha Nyayo. Tunataka hiyo uchaguzi ikikwisha aende kabisa, rudi kwao nyumbani kabisa, sionekane mahali pote. Yeye ni kijana ambaye hana adabu. Anafikiri ati yeye ana ujuzi mingi zaidi, ati ajo mambo ya hasla hasla, ati sijui dynasty. Dynasty gani? Dynasty anaweza kwenda kwa jela miaka 9. Wakati nilikuwa ndani ya jela, si alikuwa ananyonya matiti ya mama yake.